This is indeed KTN Friday Briefing. Now, the Kenya National Union of Teachers Secretary General Wilson Sossion has said teachers will not go on strike before the KCPE and the KCSE exams are over. While speaking in Kisii County today, Sossion said KNUT will stay at the negotiating table with the government to avoid any crisis in the education sector as candidates do their national exams. Sossion contradicted the KNUT chairman Mudzo Nzili, who said this afternoon that in Kericho that teachers will go on strike if the government does not offer them something solid in the pay talks by next week, the 25th of October. We'll be having a look at what exactly they said in a short while. But even as the Teachers Union officials sent confusing signals about the pay talks and the strike, KTN found one of the frontliners of the 1997 teachers deal that three successive governments have failed to implement. Here's Catherine Omwantho with the story.
Livingstone Chenge makes his way to his office. The retired teacher is now an education consultant in Bungoma town. He used to be the Kenya National Union of Teachers branch chair in Bungoma back in the 90s and was on the front line when it came to fighting for the welfare of teachers.
Baada ya kusukumana na serikali, tukihitaji kuwa walimu wapewe maslahi ya kazi mazuri na mshahara ambao unaweza kuwafanya waweze kufanya kazi kwa kujitolea zaidi. Serikali baada ya majuma matatu iliweza kukubali kuwa kwa walimu haki yao.
Livingstone was there when the agreement between the Kenya National Union of Teachers and the government was signed in 1997, and the government promised to implement the deal in phases. However, until today, Livingstone says he has not seen any benefits.
Kwanza nasema pole kwa wenzetu ambao walikufa wakakosa kupata haki yao ambao waliahidiwa na serikali. Pia nasema pole kwa wenzangu ambao walikuwa katika huduma ya walimu na wamestaafu bila kupata haki yao. Wale wachache ambao bado wapo, ndipo unawaona bado wanadai haki yao itekelezwe.
For him, laxity is to blame for the fact that 17 years on, teachers are still fighting for improved terms of employment.
Nafikiria kuna ulegevu kidogo. Pengine wakati huo ama wakati huu ndugu Sossion angalikuwa na marehemu Adea Adongo na John Katumanga, nchi hii haingekuwa hivi, mwalimu hangekuwa anachezewa hivi. Nafikiria wajua mpango wa Mungu ni tofauti, lakini ndugu Sossion, omba kuwa uweze kupata na ndugu wengine ambao waweza kusimama na ukweli ambao nazungumzia katika taifa hili juu ya mwalimu.
The question now is, after 17 years and 3 presidents later, will the plight of teachers finally be addressed once and for all? Catherine Omwando, KTN.